Bwana mambo vipi?
Fresh ndugu yangu kama kawa.
Kama kawa bwana, wananchi mmekuja wengi sana. Watu wanasema uwanja unaweza usijae. Kuna ukweli wowote?
Nafasi zimetolewa za uwanja bure. Kuto kujaa potelea pote. Kwa sababu nafasi zimetolewa bure, mimi naamini watu watakuwa wengi. Watu watakuwa wengi na tutatia shangwe, itatupelekea sisi kupata ushindi mechi ya leo.
Sawa sawa. Uchizi Vunga ndio mtu ambaye anazungumziwa au mchezaji ambaye anazungumziwa kwa sana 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 kwa upande wa pili kule Simba Sports Club. Bwana, wanasema kwamba jamaa anamzidi Pacome. Kuna ukweli au kunaweza kumzungumziaje Uchizi Vunga?
Si walimuita uchizi vunga, kumbe uchizi taira. Leo atagongwa na Yanga tajiita uchizi fala. Tukutane baadaye.
Kweli eh?
Sio uchizi vunga, uchizi taira, uchizi fala. Uchizi vunga ulikuwa kwao, anakuja Benjamin Mkapa. Unauona ule moshi? Kaka, unaweza kuzumu ule moshi? Kama una uwezekano unaona ule moshi? Ndo tayari, yani tayari mtu kashafikiwa mapema.
Kwamba tayari mtu kashakufa huko. Kwa sababu moshi una rangi nyeusi ule.
Yani mapema.
Msiba.
Mapema. Bwana, leo mimi kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Tatu.
Yaani hiyo mimi sifichi, sikwepeshi.
Kwa sababu nilikuwa na watu wananiambiaje, wananongo wanasema kwamba bwana Yanga msimu uliopita dhidi ya MCA kashindwa kupata goli hili. Sasa wanasema tatu inawezekana hapa.
Past time mzee wangu. Tupo present, yeah.
Past tense hiyo.
Tupo present now brother. Kwa hiyo yaliyopita yamepita, si ndwele, tupo ya sasa hivi. Mimi nikwambia Silver Striker anapigika. Na leo akifungwa atakayeumia ni mmoja.
Nani huyo?
Anafungwa Silver Striker, atakayeumia Kolo. Nakwambia baada ya mechi mimi nitawatafuta Manara TV. Baada ya mechi nitawatafuta niwape shairi kwamba nani anaumia na wewe uchizi vunga atakuwa uchizi taira baada ya dakika 90.
Bwana
Uchizi vunga atakuwa uchizi taira baada ya dakika 90.
sasa Yanga anaenda kufuzu kwa sababu kama ukishinda goli tatu maana yake anafuzu.
Hadi hapa tushafuzu.
Mshafuzu, mmefungwa.
Kaka, ni swala kwenda kutia magoli tu, ila kila kitu tushamaliza.
Kwa mshafuzu.
Tushafuzu. Ni sisi kutia magoli yetu tuliojipangia, tumemaliza shughuli.
Unaona unapangiwa na timu gani kwenye hatua ya makundi?
Sasa hivi mimi yoyote aje.
Kweli? Bwana Mamelodi aliwasumbua
Aje yoyote. Alafu wakiona mambo mengi haitoshi, niletee hata dunduka huyo.
Simba.
Kama vipi hata dunduka niwe naye kundi moja, nimpige nje ndani nimuache. Wakome siku zote nawaambia, mkome kutufuatilia nyie Simba madunduka. Mara sita tumewatia ila bado hamjachoka. Nini mnataka nini kwetu? Yaani kipi mnachotufuatilia? Tumeweka mechi bure hapa, baba cha bure. Bure midunduka nimeona kibao inakuja hapa. Mwambie msemaji wao salamu zifike. Wewe unaambia upendi vya bure, mashabiki wako wanakuja wamejazana hapa nusu nzima wapo hapa kuja kumuona Pacome silisili. Hawapataki chance, ndio chance kama hizo wanazitumia. Famasiala ni Mohamed Doumbia katikati.
Bwana wanasema wana kocha wao mpya ana matatu huyo hatari.
Kaka, kocha yule anafundisha mechi akitoka aenda kitambaa cheupe. Ushafahamu? Kwa hiyo matatu yake apimwe huko, asije akapimwa kwetu sisi. Yaani sijui mechi ya usingizini, timu inatoa usingizini. Yaani timu ilipigwa 8 na si unajua historia ilipigwa 8 na nani? Sasa wewe usingizini timu ya kucheza. Mwenyewe nikijikusanya timu yangu ya mtaani usingizini nacheza nao. Timu inaitwa usingizini ishalala tena imekufa hamna kitu. Eh bwana, sisi tunacheza na Silver Striker. Wameshaambia sisi hatufuzu. Sasa tunaambia sisi tunafuzu na hawafanyi chochote. Yaani sisi tunafuzu kwa magoli mengi.
Sawa sawa. Umesema magoli matatu. Nani tarajia anaweza kafunga?
Tuzo ndani, Clement ndani. Umo ndani umo sana kutabiria. Dube anaweza akashinda. Hilo goli moja lilobakia. Boyeli anaweza akashinda, Edmund John anaweza akashinda, Ofenchikola anaweza kushinda, Max anaweza kushinda. Bwana Yanga mwenyewe anashindwa, wewe mwenyewe huoni kikosi.
Dumbi hujamtaja hapo mtaalamu.
Nimemtaja kaka ndo wa kwanza, ndio ujue sasa kikosi chetu kikubwa. Hadi Dumbia unamsahau. Jinsi gani? Bwana, tukutane baadaye nitawatafuta.
Haina noma, pamoja sana.
Pamoja kaka.